Mvua kubwa inapoendelea kunyesha na athari ya mafuriko kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Waziri wa Maji Zachary Njeru akiandamana na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Busia wamezuru eneo la Budalangi, eneo ambalo limekuwa likishuhudia mafuriko ya mara kwa mara hasa baada ya Ziwa Victoria kupasua kingo zake.
Tumejadiliana kama serikali kuu na in the next 2 weeks, hata pengine haitafika hizo wiki 2, kuna team ya National Youth Service ambayo itakuja hapa ishirikiane pamoja na Provincial Commission, I mean Provincial Administration, tuone kwamba ile ahadi tuliiweka ya kuona kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa inahitajika kuwa na dikes, hao wanakuja na suluhisho.
Akigusia maeneo mengine kama vile Trans Nzoia, Waziri Njeru amesema kuwa atahakikisha wamechimba mitaro ili kuimarisha kilimo na kuzuia mafuriko.
Currently tuko at 77% na sasa zile canals zinateremsha maji through gravity mpaka kule Bunyala. Kwa hivyo tutaona ya kwamba wananchi katika sehemu hiyo ukuzaji wao wa mchele bei itaenda juu, kwa sababu ile pesa ambao walikuwa wanatumia kupampu maji na nini, sasa hizo pesa hawatakuwa wakiwa charge.
Viongozi kutoka kaunti ya Busia wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera wakisema japo wenyeji wa eneo hilo wamekuwa wakipokea msaada wa bidhaa za kimsingi, suluhu ya kudumu inafaa kupatikana haraka ili kuwaepusha na maafa. Viongozi hao wamehimiza serikali ya kitaifa kuchukua tahadhari kabla ya hatari kutokea, wakipendekeza utumizi wa mbinu za kisasa kukabiliana na mafuriko hayo ili wakaazi waendeleze shughuli zao bila kuathiriwa na mafuriko.
Use modern technology today katika nchi hii, wananchi hawa waweze kuishi kwa boma zao mwaka nenda rudi, walime na pia wazae vile mama alisema, waendelee na shughuli zao za kawaida bila kutatizika kila mwaka kukimbizwa na maji.
Wiki iliyopita familia zaidi ya 600 katika eneo hilo la Budalangi zililazimika kuhama makwao huku wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa kutokana na mafuriko. Immaculate Karimi, Undugu TV.